Mwisho iko karibu.
Siku ya mwisho ya kuja Yesu, siku ya mwisho iko karibu.
Yo, Jamani,
Siku ya mwisho ya kuja Yesu, siku ya mwisho iko karibu.
Alipokuwa pale milimani, wanafunzi wake wakamwendea, wakamuuliza, Bwana, tuambie ni mambo gani yatatendeka, alafu mwisho upate kuja. Yesu kawajibu akawaambia ya kwamba sikizeni, mtu asiwadanganye, maana maasi mengi yatakuwepo, mitetemo ya ardhi, vita kati ya taifa na taifa, njaa nayo kila mahali, watu kusalitiana, baba muua mwana, mwana muua baba, na upendo wa wengi kweli kupoa. Haya yametendeka. Yesu kaongezea ya kwamba kweli ino Injili itahubiriwa, alafu ule mwisho upate kuja. Tunavyoona Injili yahubiriwa, hakika kweli inahitaji kujiandaa, maana ni siku za mwisho.
Siku ya mwisho ya kuja Yesu, siku ya mwisho iko karibu.
Yo, Jamani,
Siku ya mwisho ya kuja Yesu, siku ya mwisho iko karibu.
Unavyoona maarifa mengi yametimia kama jinsi alivyosema Danieli. Tena chunguza sasa, Europa inajihami, nguvu za rudi pale, nayo Marekani inadhofika. Hiyo ni ishara ya kuja kwake Yesu. Unavyotizama maovu mengi yanatendeka, wanaume kuoana, katiba za nchi nazo zaunga uovu. Hizo ni ishara za kuja Bwana Yesu. Akisha kuja Yesu, sisi kanisa tutanyakuliwa kumlaki mawinguni. Tukishanyakuliwa, dhiki kubwa aliyosema Yesu, rafiki, itatokea. Hakuna kuuza wala kununua mpaka uwe nayo nambari ya munyama. Hakuna kutibiwa mpaka uwe na nambari. Hakuna kukodi nyumba mpaka uwe na nambari. Na kuambia kama ilivyosemwa, hata nyota zingi zitaanguka, jua kutiwa giza, watu kuteseka.
Miaka 7 ya machungu we, siku za mwisho Baba.
Siku ya mwisho ya kuja Yesu, siku ya mwisho iko karibu.
Jamani yo, jiandae jamani, hey.
Siku ya mwisho ya kuja Yesu, siku ya mwisho iko karibu.
Oh. Ah. Baba usilale, mama usilale we, maana siku ya mwisho imekaribia. Siku ya kuja Yesu hakuna ajuaye, hata malaika, hata manabii. Siku ikifika, Baba tamwambia mwanawe, nenda katwae kanisa, alafu atakuja. Usiponyakuliwa, mateso ya mbeleni yatakuwa makubwa. Tavumilia vipi baada ya mateso miaka 1000? Mwokozi tatawala hapa na kanisa. Baada ya miaka hiyo watu kutupwa moto. Ndugu, jiulize, utalia na nani?
Siku ya mwisho ya kuja Yesu, siku ya mwisho iko karibu.
Jamani, yo jamani, siku ya mwisho
Siku ya mwisho ya kuja Yesu, siku ya mwisho iko karibu.
Ninamalizia mimi, namalizia mimi wimbo wa mwisho kwa mashauri haya, jiwekeni tayari, msije saga meno, jiwekeni tayari, msiye lilia sana. Wapendwa wa studio, nyie Kambro, Kamanga Kamau na rafiki yangu Alvin, jiandae, tusipoonana tuonane mbinguni, tusipoonana tena tuonane mbinguni. Enyi waimbaji na asante kwa kuimba. Wewe mke wangu ndugu Iventino, dada Beti, oh, kaeni na Bwana. Tunapoimba tuchunge sana, tusije achwa, maana Yesu anakuja. Ombi langu kubwa, mjiandae, maana Yesu hakika anakuja.
Siku ya mwisho ya kuja Yesu, siku ya mwisho iko karibu.
Jamani ye, Semeni ye,
Siku ya mwisho ya kuja Yesu, siku ya mwisho iko karibu.
oh, jamani ye, Semeni tunapomalizia,
Siku ya mwisho ya kuja Yesu, siku ya mwisho iko karibu.
jamani ye, haleluya. Oh. Kumbusha taifa la Kenya ya kwamba siku ya mwisho imekaribia.
Siku ya mwisho ya kuja Yesu, siku ya mwisho iko karibu.
Tanzania mkumbuke, na Uganda msiachwe nyuma.